Jesus. Alionishika kule nyumbani usiku jioni ya leo, fire! Inataka taa, bora angalia huko, toa moto, toa moto, toa moto. Na wafungulia anga. Kuna watu wafungulia anga, kuna watu mapepo yamekushika, mapepo ya kulala na wewe usiku, mapepo ya kukutesa na magonjwa, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto.
Anza vita, pigana wao, pigana wao, na sio mimi, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, piga, piga kabisa, piga kabisa.
Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
You are totally delivered.
Thank you, Jesus.
Hata wewe pesa yako ikusaidie katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Vitu vyako na unasema kwamba nataka kwenda kupatia hii kitu mtumishi wa Bwana, naye anene baraka juu ya maisha yake yangu, unamaanisha kwamba I want to maintain the blessing upon my life.
Ya hawa walio hapa na wote walio chini ya sauti yangu Bwana, hata kupitia kwenye mtandao, naomba kwa jina la Yesu Kristo ukapate kunena na kila mmoja.
Na neno lako Bwana.
Kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Kusifiwa,
Yesu Baba
ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Ni wewe tu
Baba, Mungu wa miungu.
Ni wewe tu,
Mungu wa miungu.
Ni wewe tu Shama,
Mungu wa miungu.
Ni wewe tu Yahweh,
Mungu wa miungu.
Ni wewe tu
Baba, Mungu wa miungu.
Ni wewe tu Baba, Inua Yesu, inua, Inua Yesu, inua, Inua Yesu, inua, Inua Yesu, inua, Bariki Yesu, bariki, Bariki Yesu, bariki, Tukuza Yesu, tukuza, Tukuza Yesu, tukuza, 1, 2, 3, 4.
Mungu wa miungu. Inua. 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 Bariki. Bariki. Tukuza. Tukuza. Jesus.
Amen. Naomba uinue mikono yako tu na umshukuru Bwana tu. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kukupa siku hii ya leo na wakati kama huu. Ongea na Bwana tu, mwambie Bwana, naomba unene na maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana azungumze na moyo wako. Mwambie Bwana azungumze na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. I know that there is something in your heart that is your prayer request, and you are telling Jesus, Lord, that you may touch my life. Just open your mouth and talk to Jesus. Na mwambie Bwana akutembelee katika jina la Yesu. Hata wale unatazama, unaweza ukaongea na Mungu katika jina la Yesu. I believe all of us, we have a need for God. Tuna jambo ambalo tunahitaji Mungu apate kutusaidia, apate kutupa neema katika jina la Yesu Kristo. When men are casting you down, you can cry to God and ask the Lord to help you and ask the Lord to save your heart. Ask the Lord to rescue you in the name of Jesus, that God may rescue your life from any danger in the name of Jesus. Our Lord is able. Our Lord is faithful. He is able to touch our lives. He is able to save us from any danger in the name of Jesus. Father, I thank you this afternoon. I thank you for your people. Lord, I thank you. Kadofo lato pala na doaza. There are those who are already in the house. There are those who are on their way coming. There are those who are connected with us, Lord God. I pray in the name of Jesus that your anointing and your power shall come upon each and every one of them, oh God, and deliver them, my God. Deliver them from rejection. Deliver them from shame. Deliver them, my Father, from any danger in the name of Jesus Christ. Father, I pray, deliver somebody today. Heal somebody today in the name of Jesus. Let the forces of darkness ganging up against them, Be defeated, be destroyed in the name of Jesus Christ. Where the enemy has planned for them to be humiliated, they shall not be humiliated in the mighty name of the Lord. Your power, your anointing, your grace shall come upon each and every one of them. They shall be delivered in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Even those who are watching us, oh God, let your power come upon them, oh God. In the name of Jesus Christ, let every captive be set free. Let every sickness be destroyed right now. In the mighty name of the Lord. Even, Lord, as we hear your word, let your word penetrate even to the innermost part of our lives, oh God, touching us, King of glory, giving us the grace in the name of the Lord. I bless your holy name, my Father. I give you glory. I worship you, Lord. I exalt you, Master, in the name of Jesus Christ. Kalola vasanda la baba, in the mighty name of the Lord. Kaduri paseto baba, katika jina la Yesu. Deliver your people from every manner of shame in the name of Jesus. They shall not be put to shame. They shall not be humiliated. They shall be rejected. They shall not be rejected anymore in the name of the Lord. Every power, every force of evil, I come against it. I destroy it in the name of the Lord. Let every altar of the oppressor be destroyed and the oppressor be oppressed by the anointing from above in the mighty name of the Lord. Father, I pray that everyone that shall enter into this service, there is not any single soul that shall come out of this place empty-handed in the name of Jesus. Even those who are connected with us, oh God, I pray, lekapala doseda, rikatefo lahandoba, faluto fandolo kapiara duara, because you are God, in the name of the Lord. I thank you, Master. I give you praise. I exalt you today. Be glorified, dear Lord. Be magnified, dear Father. Be exalted, Makatoloboza. Riko palanamaha. Rike pondo lekaya. Intelavasoho. Riko telabinahade. Rikatafadamahazo. Rikushadabahada. Father, I thank you. I worship you, Lord. I exalt you, King of glory. Be magnified, Lord. Be exalted, King of glory. You are the Lord of lords. You are the master of every master. You are the King of kings, Lord of lords. I thank you today in the name of Jesus. You are the healer. You are the deliverer, the savior of our soul. I pray today, Lika palo zobahane, rikantalabazanda. Let every one of them say, surely the Lord has visited my life. The Lord has touched me. The Lord has healed me. The Lord has delivered me from shame. Be worshipped, be glorified, and be exalted because you're God. I thank you. I bless you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika ibada hii ya siku ya leo ya Friday. Ninajua ya kwamba Mungu ana jambo anataka kuzungumza na maisha ya mtu. Na leo nilisema kwamba tuna deal na madhabahu ya family poverty. Yaani unapata ya kwamba kuna umaskini wa kifamilia. Just as we know there are family sicknesses and diseases, there can also be family poverty. Yaani ukapata kwamba hii kitu kinakuandama na kinakusumbua, maana kina mizizi ya kifamilia. Maana tunajua ya kwamba unapoenda hospitali mara nyingi utasikia daktari anapopata kuna zile chronic sicknesses ama zile magonjwa ambazo lazima uzimanage na madawa for the rest of your life unless God intervenes. Unasikia mtu anaambiwa kwamba ako na ugonjwa kama ya kansa. Unaulizwa nani kwenu aliwahi kuwa na kansa, kwa sababu anaelewa ya kwamba this thing can be hibernating, inaweza kuwa imejificha katika DNA yako, na hapo it keeps on creeping, inatokea tu Ina resurface, inakuja inakula mtu, inajificha kwa generation moja ama inakula watu kadhaa, then baadaye ina resurface, inajificha tena, ina hibernate, inajificha, then baadaye ina rise tena in the other generation. So unapata ya kwamba kuna just the way tunaweza tukawa na magonjwa ya kifamilia na hata kuna ujinga ya kifamilia. Sijui kama kwenu unawahi ona mtu ukapata kwamba hii familia ni ya watu tu wazito, hawaelewangwi. Sasa kuna ujinga ya kifamilia, kuna magonjwa ya kifamilia, kuna uwezekano pia kuna family unapatanga kwamba hii watu hawaolekangi. Hata ndiyo Mungu anaongea na Yeremia na anamwambia katika wana wa Israeli wasiowe katika hiyo kabila. Mungu anawaambia kwamba don't marry their daughters and don't let your daughters be married in this tribe. So inawezekana ya kwamba kuna familia za aina hiyo pia, ukapata ya kwamba hii family haiolewangwi, hii family huwa pia kuna familia zingine unapata kwamba hazisomangi, kuna ujinga ya kifamilia. Na wengine pia ukapata kwamba hata pia wakiwa werefu, kuna mapepo pia huwa hayawaruhusu wapite level fulani ya education. Na hivyo hivyo kunawezekana kwamba kunaweza kukawa na umaskini wa kifamily, ukapata kwamba hii family hata kama watu wako na bidii, hata kama watu pia wanakuanga na maono, hata kama watu wanapanganga mipango, mipango yao huwa haiwezi ikazaa matunda. Biblia inasema vizuri ya kwamba na nguvu zako zitatumika bure, na utakapopanda shamba lako halitakupatia matunda. I think that is the book of Leviticus chapter 19. Biblia inasema kwamba your labor shall be spent in vain, and when you plant your shamba it shall not give you fruits. So kuna family unapatanga kwamba nguvu zao zinatumikanga bure, lakini kwa sababu umefika hapa na ama umekusanyika, umeunganika nasi katika mtandao, naomba kwa jina la Yesu hiyo alama ya kutofaulu ya kifamily ikapate kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. So kuna watu unapatanga kwamba familia hii hata wafanye nini, they don't go anywhere. Financially they are handicapped, they are crippled. Financially they are lame. Hakuna mtu mmoja katika hiyo family anaweza akasimama na akapata kuwa na maendeleo katika familia hiyo. Ukapata kwamba hata kama angalia hiyo nani, ina overpeak the Twitter. So unapata kwamba kuna family, unapata kwamba hii family ijapokuwa watu wao wako na bidii kama mchwa, wanasema mtu anaweza akawa na bidii ya mchwa, lakini huyo mtu ataamuka mapema, atalala usiku kabisa, amefanya kazi kama nditiko. Yaani huko kwetu kuna mnyama, kuna kamdudu kanaitangwa nditiko, yaani ni family hiyo ya ant. Lakini unapata kwamba hiyo family, unapata kwamba watu hawa wako na bidii kama mchwa, wana bidii kama hawa wadudu, lakini unapata kwamba bidii yao huwa pia haiwezi kuwapatia kitu. At the end of the day they will still be found poor. That is why wanasema kwamba being rich, being wealthy is not a function of hard work. Unaweza ukawa na bidii kubwa, lakini kama maroho ya umaskini yanakuvamia, ukapata kwamba hauwezi ukawa tajiri. Bwana asifiwe sana. Jambo moja ningetaka nikueleza kwamba umaskini naweza nikaugawa mara mbili. Nikasema kuna ile inaitangwa physical poverty. Physical poverty ni ile umaskini ambayo inakuja kwa sababu ya economic hardships tu. Unapata kuna disparity, yani kuna nini? Kuna unequal distribution of resources. Na kwa sababu hiyo unapata kwamba watu wa maeneo fulani tu serikali huwa haiwashiki, haiwapatii kazi kwa mfano, ama hawapewi a favorable business environment ya kufanya biashara kwa sababu ya mlengo wao wa kisiasa Ama pia serikali inaweza ikaamua tu ikatelekeza maeneo fulani. So ukapata ya kwamba hawa watu wako marginalized, yani kuna jinsi tu wametengwa na state, wametengwa, hawapati the same platform na watu wengine, ili kuwa na platform equal platform ya kucompete. Lakini nao kuna wengine wapatanga kwamba all factors ziko constant, lakini hii family huwa pia haiwezi ikafanikiwa, meaning that there is a demonic hand, kuna mkono wa kipepo. That is means that hiyo sasa hiyo family problem yao ni spiritual poverty. Umaskini wao una chanzo cha kiroho. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Na so siku ya leo siko pande ile ya kuangalia sana wale watu hawana bidii, kwa sababu kuna watu hawana bidii, kuna watu wanapenda kulala. Maandiko nasema kwamba a little sleep, a little slumber, and then poverty shall pounce on you like a bandit, like a armed robber. So kuna watu wengine wanapatanga kwamba they oversleep, anafutwa kazi. They oversleep, yani wanapenda starehe, wanapenda raha. Kuna wengine wanapata kwamba ni maskini kwa sababu anapopata pesa yake they don't invest wisely, or they get their money, they drink. Unajua Biblia inasema kwamba apendaye pombe hawezi kuwa tajiri. Actually that is what the Bible says. Bwana asifiwe sana. So kuna mtu unapata kwamba huyu mtu ni maskini, maana anapopata pesa yake atazielekeza kwa raha, ataenda kwa pleasure, kama the prodigal son in the book of Luke chapter 15. Utaona the prodigal son alipata mali yake, na maandiko yanasema kwamba alikuwa na nia ya kuinvest in a far country, but now when he reached there, mapepo ya pleasure, yani maroho ya raha yakamjilia, na jamaa akaponda raha vizuri, na baada ya kuponda raha jamaa akawa maskini. So Biblia inasema kwamba yeye apendaye pombe na raha hatakuwa tajiri. Na ninataka nijiepushe na kuongea kuhusu hao, kwa sababu nataka nidili na wale watu ambao unapata kwamba unajaribu kila kitu, unafanya kazi kwa bidii, unaweka bidii zako zote. Kuna ule msichana the last two Fridays nilimfanyia deliverance hapa, na akasema ya kwamba yeye amekuwa na problem moja, ameenda mpaka nje, amepanda ndege kutafuta pesa, lakini aliporudi alirudi mkono mtupu. Yeye si mlevi, yeye ni Mkristo na ni msichana, ana mtoto. Si ati kwamba wazazi wake wako too demanding, kwa sababu pia kuna watu wengine wapata kwamba wazazi wako too demanding and they depend on you nearly kila kitu. So unapata kwamba wewe ndio una win bread kwao, and so by so doing whatever you are getting you are sending it to them. But this sister anasema kwamba alienda akasave ili akuja kuanza biashara, but by the time alipofika hapa, mara magonjwa, mara sijui nini, mashida yakakuja, akawa maskini, akaenda kuajiriwa. Kila mahali akiajiriwa huwa ana mdozi tu anamwangalia tu, anamwambia kwamba wewe hatuwezi endelea pamoja. Sasa anamuuliza, wewe ni kichwa ngumu? Hapana. Wewe unatukana? Hapana. Wewe ni lazy? No. But huyu msichana hata hiyo siku namfanyia deliverance, anasema kwamba ametoka kufutwa kazi siku hiyo. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. So unakuja unapata kwamba this person is very hard working. Na utarealize katika dunia hii, dunia hii inakontroliwa na a very small percentage of human beings. Dunia hii wale watu walio na bidii huwa hawana kitu. Wale watu mtu utaona amechapa Mungu. Unajua nimekuja kurealize kuna watu wanatoka Kahawa West anaenda mpaka Industrial Mungu na anarudi hapa Mungu. Yaani hiyo Mungu ni ngumu kama ya punda, yani pale chini, yani jamaa akikukanyanga hivi. Ha? Yaani yeye ni zaidi ya taili ya gari. Bwana asifiwe sana. Yaani nyama imegeuka imekuwa kama taili, akikukanyanga hivi utalia. Mimi nakwambia ukweli, bila kiatu. Yaani jamaa mkono akikusalimia namna hii, anakusalimia. Kuna watu wanakuwa na salamu za juu pa, alafu anaanza kukuzungusha, anakupandisha,
By the time anakuachilia unasema ui ui ui, niachilie. Yaani mkono ni ngumu. Jamaa bidii ako nayo. Munguni hiyo ni ngumu kama kiatu yame, kama kwato ya ng'ombe ama ya punda. Jamaa akikonyanga hivi atakulalua. Mkono yenyewe akikuslap namna hii utabaki na alama. Utakaa kama umekanyangwa na mguu ya gari. Lakini mtu huyu hana kitu. Sasa shida ya huyu mtu, problem yake si kwa sababu hana bidii. Problem yake ni kwa sababu ako na shida. This spiritual poverty inamuandama. Huyu mtu ako na umaskini wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na mimi naomba Mungu kuna mtu anakombolewa siku ya leo. Praise the Lord. So Biblia inasema kwamba utakapopanda shamba lako halitakuzalia matunda na bidii yako itatumiwa bure. Mimi nataka niombee mtu siku ya leo. Unasemaga ya kwamba bidii yako watu wanakutumianga bure na wanakuachilia. Siku ya leo nataka Mungu anyoshe mkono wake na kuanzia leo anguze maisha yako, akuondolee spirit ya kutumiwa vibaya katika jina la Yesu. Praise the Lord. Yaani katika maisha wanasema kwamba hata mtu akikutumia atajirike na wewe pia utajirikia hapo hapo. Si kwamba anakutumia yeye anaendelea tu kuinuka. Unasikia mtu akisema kwamba ile ngari yetu, siku ile utasema unataka kwenda nyumbani kwa shughuli zako tu kivyako, utashangaa. Wacha kusema hapo, unashinda ukisema kwa kampuni ile ngari yetu. Siku ile utasema tu ndio utajua si yenu. Yaani huyu mtu anainuka peke yake tu. Lakini wafanyikazi wale watu ambao ameajiri wanaendelea kufinyiliwa. Ni kumaanisha kwamba hawa watu wako na alama ya spiritual poverty. Nasema ikatike katika jina la Yesu. Praise the Lord. Sema kila madhabahu ya kifamilia ya umaskini lazima yaharibike katika jina la Yesu Kristo. And so you realize poverty and poor health are the worst enemies of human beings. And there is nobody that celebrates a failure or a poor man. Ndio maandiko nasema kwamba there was once a poor man who saved his city. Biblia inasema kwamba akili yake, yeye alikuwa maskini, lakini kwa akili yake akakomboa mji wake bila silaha. Lakini maandiko yanasema kwamba baada ya kukomboa nchi yake, baada ya kukomboa mji wake, hakuna mtu alimkumbuka. Na hapo Solomon anaendelea na anasema kwamba kisha nikaona hekima ni nzuri kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa. Praise the Lord. Praise the Lord. So as long as you are poor, people will keep on forgetting you. Watu watakusahau. People will forget you. Not because you are not good enough to be remembered, but simply because you are poor. Sema roho ya umaskini. Ongea kwa nguvu. Sema roho ya umaskini lazima uniachilie. It doesn't matter how nice you are to people. As long as you are poor, you can't be wise than God. Anasema kwamba hekima ya maskini hudharauliwa. People will just look at you and forget you completely. That is why kuna watu leo unapata kwamba uko na namba, simu yako unaambiwa phone book yako imejaa. Lakini unakuja unapata kwamba nobody calls you. Unakaa na simu yako. Unakaa unaangalia, unaiweka kwa mfuko, umeweka vibrator, unasema hata nikikuja kanisa wanaweza nipigia. Unakuja kanisa the whole day nobody calls you. Poverty, umaskini unafanya mtu asahaulike. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Another problem is when you are poor, you will be surrounded only by poor people. Unajua, acha nikwambie, siku ile utakuwa na shida ya 20,000. Unajaribu kuomba, unaomba Mungu, unaongea na watu,
Hakuna mtu anakukumbuka ama hata kukuambia nitakupa 5,000, tafuta hiyo 15. Hiyo ni design moja ya kukuambia you are poor. Hiyo ni kukuambia wewe ni maskini. Unaweza kuwa uko na tu pesa kidogo, lakini hiyo ni dalili moja ya kukuambia you are poor. And kwa sababu you are poor, you are also surrounded by poor people. Kwa maana kama ungalikuwa tajiri, ina maana ya kwamba wanasema kwamba birds of the same feather flock together. Siku shilingi 20,000 ingekuwa issue. Wewe ukifungiwa nyumba ya shilingi 3,000, inakuambia kwamba wewe kwa sababu ni maskini pia umezungukwa na watu maskini, kwa sababu ungalikuwa pia na marafiki matajiri, marafiki wa ukweli. Wacha kusema marafiki. Mtu asikwambia ni rafiki yako, akaunti yake kuna shilingi 100,000, unafungiwa nyumba ya shilingi 3,000. That is not a good friend. Because rafiki yako atabeba mzigo wako, atarahisisha mzigo wako. And that is why Mungu anataka to build network. Tuwe na watu, tuwe na marafiki, ili na wao wakuwe baraka kwetu. In the time of need, they rescue us from shame. Praise the Lord. Nanipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna watu napata kwamba because of spiritual poverty wamezungukwa na watu maskini. Unapata mtu anataka shilingi 1,000, anapigia watu kama 30 simu. Oh, ninaomba unirudishie 1,000, na unaeleza mambo mengi, bosi hajanilipa, na unadanganya. Bosi hajanilipa, hata shosho alikuwa ameniambia atanitumia pia. Please nitumie tu, hata shosho akituma hizo zake basi nitakurudishia, nitangojea hizo za boss. Yaani vitu za uongo. Inafanya mtu adanganye vitu hakuna. Hadi shosho yako alikufa kitambo, hata wengine hukumuona, lakini unadanganya kwa jina ya shosho. Because of poverty. So umaskini mara nyingi unafanya utasababisha hata wewe mwenyewe upate kuaibika. Umaskini nasema ya kwamba lazima tuondoe. That is why nimesema ya kwamba poor health and poverty are the worst enemies of human being. Praise the Lord. Kila mwanadamu anachukia umaskini. Na mimi naamini hakuna mtu anapenda umaskini. Wangapi unapenda umaskini by the way? Naweza kuwa naongea na wrong people. Wangapi unapenda umaskini? Nasema nikipata kuwa maskini nitafurahi sana. Everybody here wishes to be rich. Hata wale wanatuunganika nasi kwa, unaunganika nasi kwa Facebook, unajua vizuri kabisa wewe unatamani, unaamini Mungu, unamwambia Bwana kila siku, Bwana, ukiona kangari kazuri kamepita unasema Mungu nikipata kama haka. Ukiona ka mountain bike unasema mingi nikapata pesa katoto kangu kataendesha hii. Ukisikia hilo kuna shamba inauzwa unasema Bwana ningalipata pesa ningalinunua shamba nijenge boma yangu. Praise the Lord. Naomba Mungu, may your expectation be met this year. Imani yako imeanguka vibaya sana. Sema, oh Lord, I pray today that you remember me in the name of Jesus. So wanasema kwamba Christianity should be a display of prosperity and not poverty. We are saved to display here on earth how our heavenly Father is wealthy. Yaani Mungu ametuokoa ili tupate kudhihirisha na kuthibitishia watu jinsi baba yetu Mungu aliye tajiri. Because silver and gold belongs to your Father. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Sema, silver and gold belongs to my Father. Hata vile unaongea si father yako. Sema, silver and gold belongs to my Father. So baba yako ni tajiri. Maandiko nasema kwenye kitabu cha Psalm 115 inasema kwamba mbingu na hata mbingu ni za Bwana, lakini ardhi ameipatia wana wa wanadamu. The heavens, even the heaven belongs to God, but the earth has he given to the sons of men. So God has given you to dominate This place, hii mali ni mali ya baba yako na ameshakupatia. Praise the Lord. Ninasema katika jina la Yesu Kristo, haitachukua muda kabla hujakuwa na title deed yako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na mimi nakwambia hata kama inakaa iko mbali sana, wewe hautakaa sana bila kupata kuwa na title deed. Why? Because this earth belongs to your father. Praise the Lord. Na utapata katika jina la Yesu. Nasema Mungu akufungulie milango ya kupata kuwa na title deed katika jina la Yesu. Na barabara zote za miji hii zina sehemu ya kupitishia gari yako, na wewe Mungu akupatie, kwa maana yeye ndiye Mungu aliyeumba chuma. Chuma zote zilizotengeneza gari ni za Mungu baba yako. Praise the Lord. Sema nitaipata kwa jina la Yesu. Sema nitaipata kwa jina la Yesu Kristo. So there are spiritual indicators of the spirit of poverty. Number one, kuna wale watu ambao unapata ya kwamba anaota ndoto kila wakati akiwa amevaa matambara. Kueleza habari ya dada moja, alikuwa ameoleka na mzee wake, alikuwa ameoleka na mzungu kule Canada. Na akiwa Canada akaanza kuota ndoto. Ni Mkenya lakini ameoleka Canada. Na ameoleka na mzungu, wamenunua nyumba huko, wako na maisha mazuri. Sasa akaanza kuota ndoto amevaa matambara. Na kwa sababu yeye hakuwa mtu wa kiroho sana, hakushikanisha. So wakati ambapo ameamka asubuhi, anaenda kwa wardrobe yake, anaangalia, hii matambara nilikuwa nimevaa ilikuwa imetoka wapi? Kwani mimi hapa kwa hii wardrobe yangu niko na hii mavitu? Anatafuta hapati. Sasa baada ya muda na kuotaota hiyo ndoto, akakuwa na psychiatric problem, yani kichwa tu, shida ya akili. Akaanza kuwa na problem ya akili na akasumbuka, akatibiwa Canada mpaka mara ya mwisho mzungu akamwambia, wewe enda Kenya ukaangaliwe, ukatibiwe huko. Sasa mzungu anamwambia akuje Kenya seriously. Sasa anamwambia akuje Kenya, naamini huko ndio kuko better than hapa. Lakini sasa yeye ametumwa, yani ni roho ile inamuita nyumbani, roho ya umaskini imemuita Kenya. Akaja akaingia, akakomboa nyumba na huko pande ya Kileleshwa, akaanza kukaa huko, anatibiwa, anarudi nyumbani. Dakika ya mwisho akija ATG, alikuja akiishi Kayole. Mtu alikuwa Canada, ako na nyumba, ameolewa na mzungu, akaanza kukaa huko Kayole. Na huko Kayole anakaa, anashindwa kulipa nyumba ya shilingi 6,000. Na ameacha Canada nyumba. Na alipo sasa, wakati ambapo amekuja saa hiyo, anakuja amekunywa chang'aa kwa sababu maisha imempiga, akaanza kukunywa pombe ya kuweka tint, ili asifikirie sana. Kumbe hakujua ya kwamba hakuhitaji kunywa pombe ili ajifiche, alihitaji afanyiwe deliverance. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. So spiritual poverty, kunaweza ukawa na hiyo ndoto kwa sababu ya spiritual poverty, kaanza kuona uko na hiyo dream. Dream ya kukuambia kwamba unajua dream inakuanga ni warning. Na dream mara nyingi nimeambia watu ya kwamba it is a spiritual indicator. Mungu anataka kukuonyesha your position, anataka kukuonyesha your tomorrow. Because dreams mara nyingi zitaongea kuhusu your past, your present and your tomorrow, your future. Joseph aliota ndoto akaona atakuja kuwa a prime minister, and after about 30 years he became a prime minister. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine wao unapata kwamba kama ni Nebukadnezar. Nebukadnezar aliota ndoto ya present, akaona ufalme wake umegawanyika Na umeharibika na Mungu amemnyang'anya kila kitu na mpaka amekuwa mnyama msituni. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. So unaweza ukaota ndoto za siku zilizopita, siku ya leo na siku ya kesho. Kuanzia leo na kuombea uote ndoto mzuri kuhusu kesho yako kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuota ndoto mbaya.
Nakubaliana Baba.
Sema in the name of Jesus, alionishika kule nyumbani usiku jioni ya leo, fire! Inataka taa, bora angalia huko, toa moto, toa moto, toa moto. Na wafungulia anga. Kuna watu wafungulia anga, kuna watu mapepo yamekushika, mapepo ya kulala na wewe usiku, mapepo ya kukutesa na magonjwa, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto, na yakamata kwa moto. Anza vita, pigana wao, pigana wao, na sio mimi, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, pigana wao, piga, piga kabisa, piga kabisa.
Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
You are totally delivered.
Thank you, Jesus.
Hata wewe pesa yako ikusaidie katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Vitu vyako na unasema kwamba nataka kwenda kupatia hii kitu mtumishi wa Bwana, naye anene baraka juu ya maisha yake yangu, unamaanisha kwamba I want to maintain the blessing upon my life. Ya hawa walio hapa na wote walio chini ya sauti yangu, Bwana, hata kupitia kwenye mtandao, naomba kwa jina la Yesu Kristo ukapate kunena na kila mmoja